Lakini kuna mtu tunamuita mshenzi. Mshenzi ni hao fataki ambao tunazungumza hapa, ambao anakwenda kumchukua binti, anamuingiza katika majumba ya starehe, anafanya anavyotaka, anasema corona hoye imeniletea hawa mabinti huko juu. Klabu bubu zote nimezipiga chini na itakuwa. Na kama mtu anataka ulete ubishi nitabamiza. Mtu akiniuliza nitamwambia ungekuwa wewe ni mimi ungefanyaje? Mahali popote ambapo pana loose linkage, mahali popote ambapo panaonekana kwamba hatukukaza skrubu vizuri, weka na washen bana. Mwenyekiti wetu wa mtaa na mtendaji wetu wa mtaa, simama katika nafasi yako. Hatupendi tusikie watu wanauza mchicha waliopo katika maeneo kama yale ya Toronto, wamekaa kule wamesongamana, na wewe umekaa unaangalia tu hivi. Tumia nafasi yako kama kiongozi wetu, waase watu wako kwa moyo wa utulivu, na pale inapobidi kuchukua hatua, chukua hatua. Kaka Abraham Kini, mimi natambua uwepo wako hapa, wewe ni kaka na declare interest. Usikae tu katika maeneo yako kule, watu wanakaa wanasongamana mle, wanakoholeana kule, wanapumuliana kule, wanapigiana miayo kule, alafu hujali. Na sisi tunajua kabisa kwamba maambukizi yanapitia katika hizo njia nazozitaja. Nilikuwa natoa mfano wakati ule, nikasema moto ukiwaka hapa mkubwa, tunapoanza kunyanyuka na kuweza kusave maisha ya watu, Amina atasema watoto wangu wako wapi? Ashura utasema watoto wangu wako wapi? Juma Farijala utasema watoto wangu wako wapi? Abraham Kini utasema watoto wangu wako wapi? Mwenyekiti wa mtaa utasema watoto wangu wako wapi? Kamanda wa polisi wa wilaya utasema watoto wangu wako wapi? Utasikia anasema Abdu yuko wapi? Amina yuko wapi? Leo tunachofanya hapa, tunatengeneza familia inaitwa Tabora. Na familia hii inaitwa Tabora, tunataka tunapoona vita hivi vinaendelea, kila mtu anauliza wanafamilia wetu wa Tabora wako wapi? Hicho ndicho tunachotafuta hapa. Kila mtu anahangaika na watu wake, na sisi mkoa wa Tabora tunahangaika na watu wetu, kwa sababu tunatengeneza familia inaitwa Tabora, na familia hii ni muhimu sana kwetu sisi, ambayo kila wakati tunapokwenda nyuma ya akili yetu imo, tumeiweka ndani ya moyo wetu na tumeiweka katika akili yetu. Kila mwananchi anayenisikiliza kule aliko aulize familia yangu iko wapi? Mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa uliokuja hapa, uliza mtaa wangu uko wapi katika kitu hiki. Sema hakuna kulala mpaka nihakikishe kwamba mtaa wangu, kijiji changu, kitongoji changu chote kimetoka salama, hakikufa. Huyo ndiye kamanda tunamtafuta. Huwezi ukatangaza sisi tunataka tukuite jemadari na wewe hujapigana vita. Pigana vita pale kwenye mtaa wako. Na watu wote wakitoa mfano wa kutukuka watakusemea wewe. Kama asingelikuwa ni mtendaji wetu wa kata, tusingekuona pale. Kama asingekuwa ni mtendaji wetu wa mtaa, tusingekuona pale. Kama asingekuwa ni diwani wetu pale, tusingekuona. Kama asingekuwa mwenyekiti wetu wa mtaa pale, tungekurutika. Yaani kila mmoja achunge pale kwake anapokaa pale, apachunge vizuri, aelewe vizuri. Ili gonjwa hili lina tabia moja ovyo sana. Sasa hivi tumeweka sanitizer, kila mtu anachukua. Akiondoka mtu akaenda msalani pale, akirudi humu ndani inabidi tena anawe tena upya. Mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa wananisikiliza hapa, na mzazi unayenisikiliza kule uliko. Watoto walikuwa wanaambiwa naweni mikono, wanajua mama ameshanao ugali. Sasa wanaambiwa nawa mikono, alafu wanaona hamna ugali. Hilo ni tatizo. Wanaona mama yetu vipi huyu? Sisi tulikuwa tunanawa mikono, chai inakuja, mihogo inakuja, vitumbua vinakuja, tunakula. Leo wakitoka wanaambia rudini kunawa mikono. Mama unayesikiliza, familia ina nafasi kubwa sana katika kupigana vita hivi. Tukiweza kusimamia kwenye familia zetu, watoto wabaki kule nyumbani, wasitoke nje, wabaki kule kule. Tunasikia watoto wanakwenda mpaka sokoni kwenda kuwasaidia mama zao kuuza. Mwenyekiti wa mtaa uko pale, wewe unaruhusu watoto wanachukuliwa tena wawekwe sokoni. Watoto tunasema wakae nyumbani. Na hao wazazi tumeanzisha Fata Maziko watakuja hapa. Tumeanzisha hapa mafunzo ya kukuonyesha jinsi ya kukaa na watoto kule nyumbani. Kwa sababu walikuwa wanaondoka saa 12, sasa wako na wewe. Mpaka unafika mahali yule alifunguliwa sasa, jamani mmetoka. Corona iko. Mpaka amiri jeshi mkuu atakapotuambia kwamba sasa fungueni shule.
Nasema sawa mkuu, tunafunga shule. Lakini katika mazingira haya kule nyumbani watoto walipokaa kule, mwenyekiti uliyoko kule kwenye mtaa na mtendaji uliyoko katika mtaa na kwenye kijiji chetu unayetusikiliza hapa, lazima ukae mkao ambao unabeba wajibu kwa mtaa wako. Lazima ukae mkao ambao ukifika mahali mtu akuuliza kwa nini hapa mkini unafanya hivyo, unasema nabeba dhamana. Kwa nini mkuu wa mkoa unachukua hatua hizo unazozichukua? Nabeba dhamana. Akifa mtu mmoja, mimi nitaulizwa ulikuwa wapi? Mziba pancha aliyeko sokoni, anauza vitumbua, mwenye duka, mwenye hardware, aliyeko mahakamani, aliyeko mahali popote pa huduma, simama katika nafasi yako ukijua kwamba tuko kwenye vita hapa, kuna corona. Ikishakuwa hivyo, sisi tunasema tuendelee na shughuli zetu. Hatufungi masoko, hatufungi misikiti, hatufungi barabara, tutafunga mipaka, tutafungua. Lakini kama alivyotuasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwe waangalifu, tuchukue hatua. Duniani utakutana na watu wanne. Wa kwanza anaitwa mjinga. Mjinga ni mtu asiyejua kwamba kuna corona, kwa sababu kama kuna chatu anakaa nje ya ukumbi huu. Sisi ni wajinga kwa sababu hatujui kwamba kuna chatu kule. Ujinga sio kwamba unamtukana mtu, hajui, sikujua hivi kumbe kuna chatu. Kwa hiyo zuia watoto wote wasiende kule, utakutana na chatu. Alafu unashughulikia chatu, unaambia maliasili njoni mchukue chatu wenu hapa asije akatuchukua. Huyo anaitwa ujinga. Lakini kuna mtu anaitwa mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu yoyote anayeambiwa kuna chatu, chukua hatua, hachukui hatua. Na huyu mtu ajabu sana, huwezi kuingiza mkono kwenye mtungi pale ukaungua, dakika 10 zinapita, tunakuona unarudisha tena mkono. Sio, unajua huyu ni tatizo. Huyu anaitwa mpumbavu. Lakini kuna mtu tunamuita mshenzi. Mshenzi ni hao fataki ambao tunazungumza hapa, ambao anakwenda kumchukua binti, anamuingiza katika majumba ya starehe, anafanya anavyotaka, anasema corona hoye imeletea wa mabinti huko juu. Niambieni akina Amina, kama si mshenzi tumuite jina gani? Hujanielewa vizuri. Mshenzi ni mtu yeyote asiyejua tofauti kati ya mtu mwingine na mama mkwe. Watu wengine wote wanakupa vitu, soda, Pepsi-Cola, chapati, maandazi, mihogo, vitumbua, lakini mama mkwe anakupa mtu. Kwa hiyo pia utakawa mkao ambao ni wa adabu, kwa sababu unajua atanyang'anya mtu, anaweza akachukua na wajukuu. Huwezi kuja pale unakaa tu, mama mkwe, pole, nasikia umetokea Kahama au jambo huko. Anajua binti yangu hapa amepatikana, hana mtu. Huyo mtu tunamuita mshenzi. Hajui tofauti kati ya mama mkwe na wakina mama wengine. Yeye anaona tu mama mkwe unampa heshima yake kwa sababu anakupa mtu. Ukishakupa mahali kabisa, huyo mtu akifanya hivyo anaitwa mshenzi. Mshenzi ni hao wanaofanya vitu vya ajabu huko, wanasherehekea, wanaona jambo hili ni zuri, linatupa manufaa na nini, tunamuita mshenzi. Hana adabu, si mstaarabu. Hii vita hivi tunapokwenda naye, yeye anasema safi. Wewe mkuu wa mkoa ulikuwa unasema watoto waende darasani, basi wamerudi sasa huko. Wewe unapita mtaa na wewe unaona hiyo hali inaendelea kule, husemi, hukemei, hufanyi kitu chochote, huchukui hatua. Umewacha washenzi wapite pale. Na mshenzi akipita pale tayari. Na mwisho kabisa unakuwa na mtu anaitwa mbumbumbu. Hajui hili wala lile, hajui apande ateremke, yuko tu. Hajui kukicha kusipokucha na nini. Anakuwa kama mtu anakunywa pombe. Mtu anakunywa pombe akishalewa anakuuliza hii ni mbalamwezi au ni jua? Hawezi kutofautisha. Kucha kusicha, twende sisi mpaka mpaka tusonge mbele. Huyu anaitwa mbumbumbu. Semina hizi na mafunzo haya yanakusudia kutufanya sisi wote tuwe werevu. Hebu sema werevu. Maana yake unaondokana na hivyo vitu vyote. Na ukishajenga jamii ambayo itakuwa, na mimi nina hakika asilimia kubwa ya mkoa wa Tabora sasa hivi tumekuwa werevu. Zamani hata nikizungumza hivi na uzungumzo, yule mwingine anachukua simu, mwingine anakaa anaongea mwenzake, mwingine anatoka nje anaingia. Leo nasikia mpaka wapi, mtu mmoja alitolea ushuhuda jana, anaambia makuta vijana wanaziba pancha wote wamenyamaza, mwenzao anamwambia nyamaza bwana, sisi tunataka kusikiliza hapo. Mungu awabariki vijana mlioko huko nje mnaotusikiliza. Utawasikia watakapofunguliwa. That man.
Ndio tunaona Barack Obama wa Marekani, Rais Barack Obama wa Marekani aliwahi kusema watu wa kawaida kabisa wanaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Ordinary people can do some extraordinary things. Mwisho wa kunukuu. Na akawaambia Marekani wale, yes you can. Na sisi tunasema Tabora, yes you can. Mnaweza. Mnaweza kabisa. Na mtu akakwambia kabisa, kama unataka kuona jinsi ambavyo watu wanakabiliana na corona, nenda Tabora. Na itakuwa utashangaa watu watakuja hapa, kutakuwa mahali pa amani. Mtu akitaka kuwekeza anakwambia wale jamaa Tabora ni serious, wanajua wanachofanya. Utamsikia mtu wa kawaida tu anazungumza, anasema bwana, hii kitu usifanye, tusikilize. That one ndicho tunachokitafuta katika semina hizi. Toa elimu kwa watu wako, wakielimika watabaki salama. Na katika jambo hili ambalo nimelizungumza hapa, mwenyekiti wa mtaa, moja ya vitu ambavyo tunabashiri vinaweza vikajitokeza haraka sana, mzee Juma Farijala, njaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walipoamua kuchukua hatua, walifunga biashara zote, wakafunga mashamba yote, wakafunga shughuli zote za kiuchumi. Watakapofunguliwa watatafuta mahali ambapo chakula kinapatikana. Sisi kwa vile hatukufanya hivyo, na asante Mungu tunaye rais ambaye ana maono mapana, ambaye aliona kwamba ni hatari kufunga mipaka ya nchi, biashara zitakolapse na kila kitu. Itakapofunguliwa sasa, utakuwa na kundi kubwa la watu wanataka chakula, litatafuta chakula kiko wapi? Watabaki kwa Tabora. Na kuondoa chakula hapa Tabora ni kazi ndogo sana. Ni kupandisha bei ya mahindi, kupandisha bei ya mpunga, mihogo na kila kitu ikapanda haraka haraka. Watu wakaanza kuchukua 150,000 gunia mpaka 200,000 na nini. Wanaachia vyakula vinaondoka. Mwenyekiti wa mtaa, tumeleta fomu maalum ambapo mtu wako hata ruhusiwa kuuza chakula mpaka ajaze fomu hizo, na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa saini, na mwenyekiti wa maendeleo wa kata diwani asaini, na mtendaji wa kata asaini. Aseme mimi na declare kwamba mimi na familia yangu mna chakula cha kutosha mwaka mzima. Kwa nini? Vita kuu ya dunia ilizaa walemavu. Vita hii ya corona inaweza kaleta njaa. Ukajiuliza mbona tulilima sana na mvua zilikuwa nzuri na nini? Simama katika nafasi yako kuchukua hatua. Inatosha kwa leo. Tutaendelea kuzungumza zaidi. Hapa tutawapa nafasi kila mmoja wenu atazungumza. Na wale walioko kule nje na kila mtu aliyoko kule nje asimame katika nafasi yake. Katika vita hivi tutakuwa wakali sana kwa wale watu ambao wanaleta ubishi. Na wala sitamuuliza mtu. Kuna watu wengine wanasema wanacheza karata mzee wamesongana hapo. Wanacheza kamari mzee wamesongana hapo. Kuna watu wanakunywa kahawa hapo mzee wamesongana hapo. Mimi sitafunga hivi vyote, lakini mmoja mmoja anayekiuka kanuni za afya nitafunga. Unisikilize vizuri. Nimefunga shule mzee Juma Farijala. Shule, kuna kitu kizuri kama shule. Nimefunga. Alafu naambia eti nikauliza mtu eti nifunge hii bar au nifunge hii mahali wanapocheza karata au wanacheza bao. Yaani nikauliza hii nyumba la kuuzia house nikifunga au nisikifunge. Jana nimepiga marufuku hapa. Klabu bubu zote nimezipiga chini na itakuwa. Na kama mtu anataka ulete ubishi nitakamiza. Mtu akiniuliza nitamwambia ungekuwa wewe ni mimi ungefanyaje? Wewe unafikiri mimi nitasema vitu tu hapa niseme? Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Unaweza ukafika mahali ukasema sasa mkuu wa mkoa, kama una mamlaka na madaraka makubwa kiasi hicho, kwa nini usitumie haya madaraka na katiba na kila kitu kilichowekwa ndani yako ukazuia hivyo vitu visifanyike? Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Mimi nikisema haya maneno nasema hapa, nikajua pia na wajasiriamali wananiunga mkono, nikajua pia na wenyeviti wa mtaa wananiunga mkono, na madiwani wananiunga mkono, na mashehe na maaskofu wote wananiunga mkono, na bodaboda wananiunga mkono, na wanaoziba pancha wananiunga mkono. Nikisema kitu tukienda wote kwa pamoja na tunakuwa na nguvu kubwa hujawahi kuona. Na hiyo ndio nguvu inaitwa nguvu ya umma, na ndio tunayotafuta katika mkoa wetu. Sio nguvu utakayokimbilia kwamba sheria imesema hivi, taratibu zinasema hivi. Ni sheria itakayosema kwamba kwa eneo letu sisi hiki kitu tunatakiwa tuchukue hatua. That one. Kwa maneno mengine tunakuwa na nguvu kubwa. Mwenyekiti wa mtaa ukienda kule mbele ukichaji unasema na mkuu wa mkoa ananiunga mkono katika vita hivi, na mkuu wa polisi wa mkoa ananiunga mkono katika vita hivi, na mkuu wa wilaya ananiunga mkono katika vita hivi, na mtendaji wangu wa kata ananiunga mkono, mkurugenzi mtendaji na kila mtu anayehusika ananiunga mkono katika hivi. Baada ya hapo hakuna mtu atakayetulalamikia kule mtaani. Tusikae tu tukawa ni watu wa kulalamika, kusema na nini, hatuchukui hatua.
Lazima kwanza huko uliko, kama uko Kaliua, kama uko Igunga, kama uko Sikonge, muulize mwenzako hapo ulipo, mnasikia hilo mnaloambiwa? Na hapa ndani naomba muulize alafu. Sema unasikia hicho tunachoambiwa? Mungu awabariki watu wa Mungu, inatosha. Asanteni kwa kunisikiliza.